Katika kuhakikisha utalii wa Zanzibar unakuwa kwa kasi nchini, Jumuiya ya Waratibu na Waongozaji wa Utalii Zanzibar ZATO wameandaa tamasha la biashara za utalii katika uwanja wa Verde ili kuinua sekta ya utalii, ambapo limeshirikisha taasisi mbalimbali za serikali, za binafsi ambazo zinatoa huduma ya utalii Zanzibar. Akifungua tamasha la kwanza la biashara za utalii Zanzibar, Waziri wa Biashara, Maendeleo ya Viwanda Omar Said Shaban amesema matamasha kama hayo yana umuhimu mkubwa katika kusaidia kuutangaza utalii, hasa katika kipindi ambacho sekta ya utalii ipo chini.
Kwa kweli matamasha ya aina hii ni matamasha muhimu sana, yana umuhimu wake kwa sababu nyingi sana. Kwanza, nawakutanisha pamoja wafanyabiashara. Pili, kwa zile taasisi za serikali na za binafsi zinazofanya biashara ambazo pengine hazieleweki vizuri sana kwa wananchi, zinatoa fursa ya wao kutangaza biashara zao na huduma zao wanazozitoa. Lakini la tatu, matamasha kama haya yanatusaidia sana kwenye utalii wetu pia. Unajua utalii wa Zanzibar ni wanaita seasonal tourism. Ni utalii bado uko kwenye misimu. Sasa hivi wadau wa utalii wanasubiri msimu wa utalii wa Julai uanze. Lakini unapokuwa na matamasha kama haya ambayo yanaleta watu kuja kuona nini kinatangazwa, basi kunakuwa na activities zinazoendelea, nchi inakuwa haishi matukio. Kwa hiyo hata mfumo, hata mzunguko wa fedha na wenyewe pia unakuwa haukati.
Aidha, amesema serikali inaunga mkono matamasha kama hayo kwani yanasaidia kuinua kipato cha nchi, pamoja na kuwaomba wafanyabiashara na wadau mbalimbali kushiriki kwa wingi ili kuwafikia watu wengi zaidi.
Wafanyabiashara na mamlaka nyingine za kibiashara zisapoti matamasha kama haya kwa sababu inawaleta pamoja wadau. Leo ukimwona NMB yuko hapa, maanake ni rahisi sasa kueleweka shughuli zake anazofanya, fursa ambazo anazo. Ukimwona ZRB na TRA yupo hapo, maanake ni rahisi yeye kuwafikia wale wadau wake kwa pamoja. Kwa hiyo ni matamasha ambayo kwa kweli yana umuhimu wake na sisi kama serikali tutaendelea kuyaunga mkono.
Akielezea utaratibu na lengo la tamasha hili, mwenyekiti kutoka ZATO Omar Hassan Mzee anasema wanataka kuhakikisha kila mtu anajua umuhimu wa utalii pamoja na kuutangaza utalii wa Zanzibar katika mataifa mengine ili kuzidi kuendelea zaidi.
Tunajikita katika kuhakikisha tunaitangaza Zanzibar katika fursa. Kwa hiyo tulidhamiria katika mkutano wetu mkuu mwaka jana AGM kwamba ZATO tutakuwa tunafanya matamasha ya ndani na nje, hili likiwa la kwanza na mengine na mengine yataendelea. Na tamasha hili litakuwa ni kuanzia jana mpaka tarehe 23, na lengo kuu kuhakikisha kwamba watu wanajua faida za utalii wa ndani na nje, kwa maana kwamba watoa huduma, watu ambao wanaotembelea katika maonesho haya watapata kuona huduma zinazotolewa kwa watalii. Wako wajasiriamali ambao wanatoa service za huduma za kiutalii wapo hapa, yapo matoa company, zipo hotel, zipo benki, zipo taasisi za serikali ambazo zinatoa huduma katika sekta ya utalii.
Naye mwanzilishi na washiriki wa tamasha hilo wamesema wanatarajia kupata mafanikio makubwa katika tamasha hili, hasa katika kuutangaza utalii wa Zanzibar kwa kuweza kukaa pamoja na kuutangaza utalii licha ya kukumbwa na janga la korona.
Tulivyoitengeneza ile tamasha tukasema kwamba tuwe tunafanya kukaribisha nyakati za high season kipindi hichi. Kwa hiyo tukaweza kuitengeneza kwenye mwezi huu wa tano ili kukaribisha mwezi wa sita, kana kwamba wageni, watu wote watakaokuja waweze kupata information kabla hawajaingia kwenye kipindi cha high season ambacho kwa sehemu yetu ya Zanzibar ni kipindi ambacho tunapokea wageni wengi sana, kunakuwa na wageni toka nchi tofauti.
Watu wengi hawako aware na ZATO, ushafahamu? Ni kwamba sasa hivi tunachokifanya, tuna kitu tunafanya membership drive na kujitangaza kwenyewe kama sisi ZATO ni kwamba ndio awareness yetu, tunaenda tunafanya membership drive, tunatembelea mahoteli na kitu kingine kama festival kama hizi. Tuko hapa, kwa hiyo vile members waliokuwepo au tunatembelea mabanda, tukiona hoteli mpya ambayo sio member wetu, tunawaambia ZATI tunafanya nini, tunawapa ile faida zetu, then tunawashawishi waje kujoin. Wakijoin, hivyo ndio jinsi tunavyopata wateja.
Naitarajia kwamba matamasha haya yataleta mafanikio. Mtakumbuka kwamba tulikuwa tuna tourism show miaka iliyopita ambayo ilikuwa ikifanyika hapa hapa, na hii ilisaidia. Kabla ya tourism show tulikuwa na wageni 400,000, lakini baada ya tourism show kufanyika na matamasha mengine ya Pemba Tourist Bonanza na Jambiani Beach Soccer and Tourism Festival, basi tumefika wageni 530,000. Pamoja na hivyo, tamasha unalolifanya leo Usitarajie leo leo litakupa matokeo. Unalolifanya leo, maana unajitayarisha kwa kesho na kesho kutwa.
Tamasha la kwanza la Zanzibar Holiday Market limeanza tarehe 19 mwezi wa 5 2021 na linatarajia kumalizika tarehe 23 mwezi wa 5 2021, ambapo hakuna kiingilio chochote katika tamasha hilo. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.